Wote ambao kwamba hutambua fadhila kama hii na wakaitumia vizuri ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikia akawajalia. Hata ukipigiwa ile mifano utaona aya, hawa ni watu bwana wamepitisha mpaka, lakini la, wajua kwamba hii ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Na haya tukitaja mifano ya masahaba, mifano ya tabi'in, waweza kuona basi watu wa zamani hawa, mifano ya watu ambao kwamba wengine wazee wetu wamewaona, sisi tumewaona. Utamsikia Al-Habib Ali Badawi katika mashekhe wa mashekhe ambao wako hai sasa, kiasi alikuwa mgonjwa akapandishwa hospitali, akaambiwa utalazwa ama utapumzika nyumbani kwa muda wa wiki mbili. Akasema hizi wiki mbili mimi sitaki zipotee bure, nileteni kitabu cha Zubad. Kitabu cha Zubad ni mashairi ya kifiqhi, ya kielimu. Kiasi cha hizi wiki mbili mimi kulazwa, nitaka nikihifadhi hiki zisipotee bure. Mgonjwa taabani amelazwa, lakini ule wakati zile siku pia hataki zipotee bure. Asema kiasi cha mimi kulazwa, angalau nikiteremka hospitali wiki mbili hazikupotea bure, nimehifadhi hichi kitabu. Na naama kakihifadhi mashairi takriban 1000, abiatuha alfun bima qad zidtuha, mwenyewe akwambia. Wengine kina al-Imam al-Ustadh Muhammad Al-Bidh tumewaona, hakuna time utamuona isipokuwa ima ameshika tasbihi, yavuta tasbihi. Hakuna wakati utamuona isipokuwa amebeba kitabu ili akipata fursa afungue asome. Hakuna wakati utamuona isipokuwa amekaa yosomesha watu, bali mara nyingine huchanganya zote. Amekaa yosomesha wanafunzi, wasikiliza masomo, na huku yavuta tasbihi, na huku ana kitabu ya twalii, na huku kuna mgeni yamzungumza naye. Ile ile time yani aona ataka kuitumia kwa mambo mengi kiasi anavyoweza. Ama amekaa yatwalii huku ameshikana tasbihi yavuta, hata washangaa aweza vipi kufanya mambo yote, lakini ile time hataki ipotee bure. Hatosheki hata kufanya jambo moja, ataka kufanya mengi kiasi cha uwezo wake. Wakiweza kutumia huu wakati, kwa sababu wakijua thamani yake. Yule mmoja al-Imam Abdullah bin Hussein bin Tahir alipelekewa saa, ambia tukuona wewe una hamu sana ya kusevu wakati wako, hii saa itakufaa. Kwa sababu huyu yeye na ndugu yake namna walivyokuwa na bidii, al-Imam Abdullah bin Hussein bin Tahir na ndugu yake al-Imam Tahir bin Hussein bin Tahir, walivyokuwa na bidii ya kutopoteza wakati, mpaka ikawa wakati wa kula washauriana, waambiana, sisi huu wakati wa kula pia wapotea bure, tunataka tuseme tutafanya vipi? Kaambia sisi tusile kipamoja, mimi nikila, wewe ushike kitabu unisomee, mimi nifaidike na yale nitakayoyasikia. Kisha mimi nikimaliza kula, ule wewe, mimi nishike kitabu nisome, wewe usikilize faida. Itakuwa zile time zetu za kula tumepata nini? Faida pia ya kusikia elimu. Angalia, yani paka kula, time ya kula isipotee bure. Ona, yani haya ni mifano ambayo kwamba hata ukielezewa wewe waona hawa walikuwa vipi, lakini la, wajua kwamba dakika moja ikipita hurudishiwi tena. Wewe hii leo, siku ya leo tu ya Muharram tarehe 1 mwaka huu, hii siku ya leo ikipita hairudi tena mpaka kiyama. Wacha siku ya leo, dakika ya sasa ya saa hili, saa 7 ya leo, dakika hii moja ya sasa ikipita hairudi tena mpaka kiyama. Haiwezi hata ukatoa mali kiasi gani, huwezi kuirudisha tena. Ikipita imepita. Hawa walijua hivi. Licha ya hivyo, kuna umri wako hujui umepewa kiasi cha wakati gani wewe ya kufanya khairi, hujui umepewa kiasi cha. Kwa hivyo wewe, wala kasaatu allati anta fiha, ile saa ambayo unayo sahihi ndio una guarantee nayo. Ndio maana hawa wakawa wanabidii ile saa walionayo ndio waitumie wanavyoweza, kwa sababu ndio wenye hakika nayo. Ma madha fata wal muammalu ghaibu, Wala kasaatu allati anta fiha, yaliyopita yamepita, hayarudi tena. Kuja huko mbele ni ghaibi, hatujui, lakini ulionayo ni hii saa ya sasa. Hawa walijua haya, ndio wakafanya mambo mpaka tukaona ni maajabu makubwa.